Hii ni Habari Zote TV.
Amwachie mwanangu kama yuko hai, kama hayuko hai aniletee nimzike mwenyewe, aniletee mwanangu nizike mwenyewe, wasije wakaenda kumtupa baharini. Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kakusaidia ukapata hata kadoti kakanga, leo wenzi wanakuja kukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako, walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie, kama polisi wanajua hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana. Ina maana wanaumiza watu kama wanaumiza manyati ya polini au matembo ya polini kabisa. Inasikitisha sana. Kwa nchi ya Tanzania, Nyerere hakutulea vile, hakutulea vile hata siku moja. Huyu mtoto nikikwambia siri yake toka alipozaliwa, alikuwa mtoto wa pekee kabisa. Kwanza yeye alipenda kwenda kusomea mambo ya uchungaji na urubani wa ndege, lakini sisi wazazi tukawa uwezo hatuna kwenda urubani wa ndege. Alipenda sana urubani wa ndege, zile gharama za kulipa alipomaliza form 6. Unaona, ni mtu mwenye upendo vibaya mno. Hata kama hajakujua atakusalimia vizuri kwa kuelewana, kwa upendo wa hali ya juu. Katika maisha yake toka alipokuwa mdogo kabisa kabisa alikuwa hata kuongea hajui. Akifika hapa atawasalimia, yeye ni kucheka tu, kuongea na wenzie, kuingia ndani vitabu moja kwa moja.
Kwa sasa sisi actually tunamwomba Mungu kwa kiasi kikubwa. Hatuna tegemeo lingine zaidi ya kumwomba Mungu. Yeah, sisi kimbilio letu ni Mungu tu. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, hatuna namna nyingine. Hatuwezi kujua kwa sababu hawatuambii chochote. Kwa hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua, hawatuambii chochote. Yeah.
BBC imefanya mazungumzo na mama mzazi aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, katika mahojiano maalum. Anna Mal Polepole amesisitiza katika mahojiano hayo kuwa arudishiwe mtoto wake Humphrey Polepole akiwa hai au amekufa ili aweze kumzika mwenyewe. Hata hivyo, mapema leo hii jeshi la polisi lilisema kuwa limeanzisha rasmi uchunguzi wa tuhuma za kutekwa kwa Humphrey Polepole. Aidha, katika taarifa hiyo wameongeza kuwa wanamtafuta ndugu wa Humphrey Polepole aitwaye Agostino Polepole kuthibitisha tuhuma hizo. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi nchini Tanzania, jeshi lilisema kuwa limeanza kuchunguza taarifa za kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na mwanasiasa Humphrey Polepole. Saa chache baada ya kusambaa kwa taarifa za kutekwa kwa mwanasiasa huyo aliyewahi kushikilia nafasi mbalimbali serikalini na kwenye chama tawala cha CCM, jeshi la polisi limesema kuwa tayari limeanza kufanya uchunguzi wa madai ya kutekwa au kupotea kwake. Jeshi hilo limesema awali walikuwa wakimtafuta Polepole ili waweze kuwasaidia kuhusiana na tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa, na limesisitiza kuwa wanafanyia uchunguzi taarifa za kutoka kwake, ambapo jana asubuhi taarifa za kutoweka kwa Polepole zilisambaa kupitia mitandao ya kijamii, huku zikionyesha nyumba inayodaiwa kuwa makazi ya Polepole ikiwa imeharibiwa na kuonekana alama za michirizi ya damu sakafuni. Kaka wa Polepole, Godfrey Polepole, alizungumza na chombo cha habari cha DW ambapo alisema kuwa mara ya mwisho kuzungumza na kaka yake ilikuwa siku ya Jumapili majira ya saa 2 za usiku, na kusema alimsisitiza kuwa makini, kwani kama familia wamekuwa wakifuatilia na kumwonya kuacha kutembea usiku. Polepole ambaye aliwahi kuwa naibu mwenezi wa itikadi wa CCM na ambaye katika siku za hivi karibuni amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali, amewahi pia kuwa mbunge na balozi wa Tanzania nchini Malawi, na kabla ya kujiuzulu alikuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, akiwakilisha Tanzania katika visiwa vya Caribbean, Amerika ya Kati, Colombia na Guyana.